Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Muda huu nipo nyumbani, sina kazi ya kufanya kwa sababu ajira hamna.
Ajira hakuna. Ajira zingekuwepo hata sisi wenyewe tungefanya ajira humo humo.
Hawa ni baadhi ya vijana wa Kitanzania wakililia ajira katika maeneo mbalimbali ya uwekezaji nchini. Hata hivyo, baadhi ya maeneo ya uwekezaji yanaleta faraja kwa vijana wazawa.
Kama sera ingekuwa inatubana kweli, tungekuwa tuna mazingira magumu sana kiuchumi, na inawezekana wengi kati yetu tungekuwa wezi.
Haba na Haba leo inatazama mwenendo wa uwekezaji na ajira, swali letu kubwa likiwa ni kwa namna gani sera na sheria zilizopo kuhusu uwekezaji zinaimarisha soko la ajira kwa Mtanzania, hasa kijana.
Yusuf, hoja hii inatokana na ongezeko la shughuli za uwekezaji katika kipindi cha hivi karibuni kutokana na nia ya serikali ya kujenga uchumi wa kati kupitia uwekezaji wa viwanda.
Kumbuka, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala ni Haba na Haba inayojikita katika dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Kwa upande wako unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Ripoti ya kila mwaka ya uwekezaji duniani ya mwaka 2015 inaonyesha kuwa Tanzania ilifanikiwa kuvutia ongezeko la asilimia 14.5 ya uwekezaji wa mitaji kutoka nje ya Tanzania. Jambo hilo linaashiria kuongezeka kwa ajira pia, japokuwa ukosefu wa wataalamu ndani ya nchi katika baadhi ya sekta, mfano madini na gesi, hufanya ajira hizo zenye maslahi manono kuchukuliwa na wageni.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaeleza kuwa kati ya watu 10 nchini Tanzania, mmoja wao hana ajira na hasa vijana, kwa mujibu wa ripoti yake ya mwaka 2014.
Hata hivyo, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kukuza ajira ikiwemo sera na sheria za kuvutia uwekezaji wa shughuli mbalimbali ikiwemo viwanda. Lakini kiuhalisia, sera na sheria hizo zinaimarisha soko la ajira hasa kwa vijana wazawa.
Lakini kabla ya kujibu swali lako hilo, hapa studioni tunaye Onesmo Mpinzile, yeye ni wakili wa kujitegemea. Mpinzile, karibu sana studio.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana. Kabla kwanza kusikiliza swali la Mary, hizi sheria ni zipi hizi ambazo zinaangalia soko la ajira kwa mfano?
Okay, tuseme kwamba kuna sheria kwa ujumla zinazosimamia ajira au soko la ajira. Ziko nyingi kidogo. Kwa hiyo tuna kama sheria ya majadiliano ya utumishi wa umma namba 16 mwaka 2003, tuna sheria ya ajira ya mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004. Kwa hiyo sheria za ajira zinatoa nguvu kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977.
Na unaona kwamba zinaimarisha soko la ajira kwa ulivyozisoma pengine?
Kwa kupitia sheria moja moja zimejikita zaidi kwenye kusimamia utaratibu wa ajira na usalama wa ajira kazini. Hatuna sheria maalum kabisa kwamba hii inasimamia soko la ajira, ila tuna sheria mbalimbali ambazo zinasimamia utaratibu wa ajira kwa mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna sheria ya ajira watu wasio wazawa, sheria namba 1 mwaka 2015. Ile lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba inaruhusu au inampa mamlaka kamishna wa ardhi, kamishna wa kazi samani, aangalie ni kazi gani ambazo zitafanywa na wageni. Hiyo ndio sheria ambayo kwa angalau mimi naona kwamba inajaribu imegusagusa angalau kwa kiwango fulani.
Imegusagusa kidogo. Na hii sheria ya uwekezaji wa mwaka 97 nayo haitoi unafuu pia kwa ajira za Watanzania hasa vijana.
Hii sheria kama unavyosema ni sheria ya uwekezaji. Kwa hiyo kama ni sheria ya uwekezaji, lengo lake ni sijui Kiswahili kizuri cha kupromote, lengo lake ni kuhamasisha uwekezaji.
Kuhamasisha pengine.
Au kusema kwamba yenyewe itasema kwamba mwekezaji asije akafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Haitoi nafasi hiyo.
Haitoi nafasi hiyo sasa.
Kwa Zanzibar sheria hizi pia zinagusa kule au?
Hapana, mambo ya ajira ni sio mambo ya muungano. Tuna Zanzibar na sheria zao za ajira, wana ile sheria inaitwa The Employment Act, sheria namba 11 2005 na Labor Relations Act ya mwaka na sheria namba 1 mwaka 2005. Hizi zinasimamia mambo ya ajira kwa upande wa Zanzibar, kama sisi tulivyo na ile the Employment and Labor Relations Act au sheria ya mahusiano kazini na sheria ya taasisi za kazi.
Asante kwa ufafanuzi huo, Onesmo. Tutarejea tena kwako baadaye, lakini kwa hivi sasa moja kwa moja mwandishi wetu Humphrey Mgonja ametuandalia taarifa ifuatayo baada ya ufafanuzi huu wa wakili Onesmo.
Ajira ni maisha, inakupa ahueni ya kupanga na kutekeleza mambo yako, lakini si wote wenye uwezo wa kuipata.
Yaani swala la ajira bado ni gumu sana. Kwa sababu tunaona mfano hata ili gorofa unaona linalojengwa.
Gorofa hili kubwa karibu gorofa 5 hii.
Ili gorofa hapo penyewe unapoliona hapo.
Njoo sogea karibu kabisa tuyazungumze haya. Uwekezaji unaendelea. Umeniambia kuna gorofa kubwa, na wewe pia kilio cha ajira ni kinagonga masikioni mwako na vichwani mwako.
Ajira hakuna. Ajira zingekuwepo hata sisi wenyewe tungefanya ajira humo humo, lakini ajira hakuna.
Tunavyoambiwa uwekezaji unadhani hautowanufaisha nyewe wazawa kabisa?
Sisi sielewi kama utatunufaisha.
Hawa ni vijana nimekutana nao katika eneo la Tabata, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa ambao kwa mujibu wa sensa ya viwanda ya mwaka 2013 umeelezwa kuwa na viwanda zaidi ya 7,000. Safari hii ni ya Kibaha, mkoa wa Pwani. Na nimefika katika mtaa mmoja hapa Kibaha, karibu na kiwanda cha kuzalisha viwadudu wa kuua viluilui vya mbu wanaoeneza malaria. Ni faraja kwa wakazi wa hapa, lakini kwa baadhi walioikosa ajira inawasumbua.
Hali mbaya kakaangu.
Kwa hiyo inakutesa pia wewe?
Inatutesa, tuseme inatutesa wote Kibaha, kwa sababu ingekuwa kimefunguliwa hata wasichana kiwastani wasingehangaika kazi. Wangepata kazi na sisi tungepata riziki.
Na wewe ni mfanyabiashara, unauza chakula, unategemea lile jengo lingeajiri watu au wewe ungeajiriwa, watu wangeajiriwa, kwako wewe ingekusaidia?
Kwa upande wangu vile vile ningeajiriwa mimi au angeajiriwa watu. Kwa upande wangu kwa ajili nafanya biashara hapa, ningenufaika kutokana na watu ambao wanaajiriwa humo ndani kwa ajili ya kuja kujipatia riziki hapa. Lakini hadi sasa kazi hamna, kwa hiyo na watu pia wanalegalega kutokana na kazi hazijaanza.
Hata hivyo, Mlingi Elisha Mkucha, mkurugenzi mwendeshaji wa Shirika la Taifa la Maendeleo ambalo kiwanda hiki kiko chini yake, anasema wataendelea kuajiri kutokana na mahitaji.
Kwa sasa hivi tuna takriban ya wafanyakazi kama 123 ambao wameajiriwa katika kila kiwanda kuanzia management mpaka ngazi ya chini kabisa. Tutakuwa tukiendelea kuajiri kutokana na mahitaji.
Kwa mazingira ya Tanzania, sekta ambazo zinazalisha ajira kwa wingi hutofautiana kati ya eneo moja hadi jingine. Baada ya kusikia hili, ikoje upande wa Tanzania bara? Sasa tugeukie huko Zanzibar, ambapo mwandishi wetu Rehema Mema ametuandalia taarifa ifuatayo.
Zanzibar ni moja kati ya mji maarufu unaosifikana kwa utalii barani Afrika. Lakini pia kuna uwekezaji mkubwa kwa haya masuala ya kitalii ambao unatengeneza ajira mbalimbali za kitalii. Kwa mfano, ukitoka mjini maeneo ya Kiwengwa ni sehemu ambayo inasifikana katika masuala ya kitalii kutokana na bahari yake kuwa ni ya pili kwa ubora kwa hapa visiwani Zanzibar, inasemekana hivyo. Lakini pia hoteli kubwa za kitalii zimewekezwa hapa Zanzibar na hata hoteli nyingi kubwa kabisa zinapatikana sehemu hii ya Kiwengwa, lakini wananchi wake bado wanalalamikia ajira. Nimekutana na mmoja kati ya wananchi wa Kiwengwa. Yeye ni Bi Khadija Ali.
Muda huu nipo nyumbani, sina kazi ya kufanya kwa sababu ajira hamna. Ajira wanapewa vipaumbele wageni ambao wanatoka upande mwingine kuliko wanakijiji. Kwa hiyo si wanakijiji tunabaki kuishia nyumbani na kupikia watoto basi.
Una vigezo vya kusema kwamba unaweza ukaajirika katika hiyo sekta ambayo unaizungumzia ya utalii?
Ndiyo, navyo vigezo. Vigezo nao wanakuja si cheti kama bustani, kufanya kazi za bustani naweza, cheti nacho cha form 4, lakini ukienda unaambiwa huna vigezo. Sijui vigezo gani wanaovitaka wao wenyewe.
Nyumba tano kutoka nyumbani kwa Bi Khadija nimekutana na kijana Saidi ambaye naye zamani alikuwa na ajira, lakini kwa sasa yupo maskani Na hana kazi yoyote.
Unajua ajira zetu sisi nyingi sana za mahotelini, kama labda Zanzibar ilivyo sasa hivi, tukizungumzia kiukweli, asilimia 99 ni vijana, ajira zetu ni mahotelini. Lakini mahotelini kwenyewe inakuwa hatuna ajira za kudumu, kwa sababu unaweza kufukuzwa bila kosa maalumu na hakuna chochote labda kutochoendelea.
Na matarajio yako katika hili ni nini sasa?
Matarajio yangu mpaka sasa hivi nitafute sehemu nyingine, kwa sababu unajua ni kama maisha haya, bila kazi huwezi kuishi. Alafu kama hivi una familia, lazima utafute sehemu nyingine ili ujegeshe ili maisha yaende.
Lakini hata hivyo, nawauliza vijana hawa kama wanajua kuhusu sera na sheria za uwekezaji zinaweza kuwasaidia katika kujitatua na hali ngumu ya ukosefu wa ajira.
Sifahamu, kwa sababu hakuna elimu yote iliyonijia kuhusiana na hilo. Kwa hiyo itakuwa vigumu sana kufahamu.
Nayo nazifahamu, lakini ndo hawatoi hizo ajira kwa wazawa. Wanawapa watu wa nje, watu wa kuvuka maji huko. Wazanzibari wenyewe hawafaidiki na sera hizo.
Malalamiko ya vijana walio wengi ni swala la kukosa ajira, hasa katika maeneo yenye uwekezaji kama eneo kile la Kiwengwa. Na nimefika katika eneo la uwekezaji. Alafu unafanyaje? Na nimekutana na mmoja kati ya wawekezaji hapa. Tueleze kwamba ufahamu wako kwamba sera na sheria katika masuala ya uwekezaji yanakupa ruhusa wewe, yanakuruhusu kumwajiri mgeni?
Ni sahihi kabisa unavyozungumza kwamba sera na sheria za uwekezaji zinaniruhusu mie kumwajiri mgeni.
Wananchi wanalalamika kwamba wenyeji wa hasa hapa Kiwengwa karibu na hii hoteli yako hamuajiri. Ni kwa nini?
Hapana, kwanza hilo si sahihi kwamba wenyeji kuto kuajiri. Hapana, wenyeji pia tunawapa kipaumbele pia katika kuajiri vile vile.
Lakini kwa nini mara nyingi sifa nyingi zinakwenda ama mara nyingi kazi nyingi wanapewa wageni zaidi?
Si kwamba kazi nyingi wanapewa wageni zaidi, ila kuna baadhi ya kazi wanaweza kapewa wageni.
Kwa nini?
Kwa sababu kutokana na ule, yani ile professional, I mean ule uzoefu. Kwa mfano ukienda mule jikoni, kwanza hatuna mgeni hata mmoja tuliomwajiri kwa upande wa jikoni, mfano in general kuanzia head chef mpaka huyo dishwasher anaozungumzia. Isipokuwa tuna mgeni mmoja tu ambaye yuko receptionist, kutokana na uzoefu ule wa kazi yake na lugha, kwa sababu nayo pia hiyo inachangia. Kwa mfano katika hoteli yetu wageni tunachukua aina tofauti tofauti. Kwa hiyo na kwa kipindi hichi wageni tuliokuwepo nao sana Wajerumani, Wataliana. Sasa huyu bwana yeye ana uwezo wa kuzungumza, anazungumza lugha 7. Kwa hiyo hiyo ni sifa pekee ambayo yako kumpa ajira yeye.
Ni Rehema Mema kutoka Zanzibar. Tukukumbushe tu kuwa ajira sio lazima mtu aajiriwe na kulipwa mshahara. Jambo lolote linalomuingizia mtu kipato halali linaweza kuhesabiwa kuwa ni ajira. Wataalamu wanasema ukisubiri ajira za aina hiyo inaweza kukuchukua muda mrefu kujikwamua kimaisha. Kama sheria zinatoa mwanya huu kwa mzawa akiwemo kijana kupata ajira, kwa nini wawepo watu wanaolalamika? Hem, tumsikilize kwanza Anthony Mavunde, waziri wa wizara inayoshughulika na masuala ya ajira na vijana. Yeye pamoja na kukiri kwamba soko la ajira linaimarika kupitia sera na sheria zilizopo, anasisitiza pia uwekezaji wa viwanda ni muhimu katika kuongeza ajira.
Naona kupitia uwekezaji, hasa uwekezaji wa viwanda, tutasaidia sana. Mimi nilikuwa napitia taarifa mbalimbali za kidunia katika ripoti ya Global Employment Trend ya mwaka 2014 inazungumza kama sehemu ya kwanza ya kusaidia vijana wengi kuweza kupata ajira ni kupitia katika viwanda, hasa vile ambavyo vinachukua watu wengi. Kwa hiyo naamini kabisa tukiwa invite investors wengi sana katika viwanda na sisi wenyewe tukaongeza juhudi zetu za ndani na tukawa tuna viwanda vile ambavyo vinachukua watu wengi, ni dhahiri kabisa kwamba tutakuwa tumesaidia sana katika kuwapatia vijana wengi ajira.
Maelezo ya Waziri Mavunde. Baadaye kidogo pia utasikia ufafanuzi kutoka kwa Waziri wa Viwanda Charles Mwijage. Lakini hivi punde utasikia
baada ya ndani ya mwaka mmoja kwamba tutakuwa tuna uwezo wa kuwasomesha watoto hata kwa gharama yoyote.
Samaki ni kitoweo kwao, lakini kwa vijana hawa wa Kiwasai kwao ni pesa. Wamewekeza huko kwa uhuru wa sera na sheria za uwekezaji. Utasikia taarifa hii punde, lakini kwa sasa nikukumbushe tu kuwa wiki hii tunaangalia kuhusu uwekezaji na ajira, na kupitia mitandao yetu ya kijamii tunauliza kwa namna gani sera na sheria zilizopo kuhusu uwekezaji zinaimarisha soko la ajira kwa Mtanzania hasa kijana. Halima Kasim, karibu.
Utusome ujumbe wa msikilizaji.
Basi na tuanze na ujumbe wa Amos Charles Rweikisa kutoka Morogoro. Yeye anatupa ujumbe kwa kusema wawekezaji wachache sana wanaonufaisha waajiriwa wao, lakini walio wengi hawajali, hasa wale wasio na elimu. David Wilson yeye anatupa ujumbe kwa kusema mimi ninavyoona sheria zilizopo hazimnufaishi Mtanzania hata kidogo. Ujumbe wa mwisho wa Medeus Kamuhabwa kutoka Bukoba, uwekezaji sisi kama Watanzania hasa vijana hatupewi kipaumbele, hivyo hamna manufaa kwa wazawa.
Kujiajiri ni siri kubwa ya watu wengi waliofanikiwa kibiashara kote duniani, si hapa tu Tanzania. Watoto wengi wa mjini wanasema hakuna tajiri aliyeajiriwa, bali yeye amebuni ajira kwa wengine. Mwandishi wetu Vumilia Kondo akiwa wilayani Kilosa huko Morogoro amekutana na vijana wa Kiwasai ambao wamejiajiri kupitia ufugaji wa samaki. Wanasema bila kupigiwa chapuo na sera na sheria zilizopo wasingefanikiwa.
Hili ni soko la Ilonga wilayani Kilosa. Lakini samaki ni moja ya bidhaa ambayo ni adimu na waliopo wanatoka mbali sana. Kama kilomita 3 kutoka hapa kuna mabwawa matatu makubwa ya samaki ambayo yanamilikiwa na kikundi cha vijana cha Kiwasai hapa Ilonga. Nimefika katika eneo hili ambalo lina mabwawa haya ya samaki ambayo ni mabwawa yenye ukubwa wa takribani robo heka, na inaelezwa na wazao wanaolima samaki hawa kuwa wamo samaki zaidi ya 5,000 na vijana wenyewe wanaona kuna neema mbele yao.
Mimi naitwa Asumani Abdalla, mwenyekiti wa Kiwasai. Wazo na mtaji hatukupata kutoka sehemu nyingine yote zidi ya nguvu zetu, kukaa pamoja na kuamua kufanya kazi.
Kwa upande wako pengine hii imewasaidia nini ama imewasaidia kwa namna gani katika ugumu wa ajira kwa sasa ambao upo?
Kwa jina naitwa Edward Maitini Kayombo, ni katibu wa kikundi cha Kiwasai. Kwa hili kwa sasa hivi limetusaidia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu baada ya ndani ya mwaka mmoja kwamba tutakuwa tuna uwezo wa kuwasomesha watoto hata kwa gharama yoyote, kwa sababu tutakuwa tuna mtaji wa kutosha.
Ni habari njema ambayo mmenieleza kwa sasa, lakini kwa mfano sasa mazingira ya sera ya uwekezaji yasingeruhusu kufanya hiki ambacho mnakifanya kwa sasa, mnafikiri ingekuwaje?
Yaani laiti kama sera ingekuwa inatubana kweli, tungekuwa tuna mazingira magumu sana kiuchumi, na inawezekana wengi kati yetu tungekuwa wezi, lakini tunashukuru kwamba sera inaturuhusu kwamba kila mwananchi ana uwezo wa kufanya kile anachokiweza, lakini kwa kuzingatia kanuni na taratibu za sheria ambazo tulizojiwekea au serikali ambayo imeiweka.
Na msikilizaji, maelezo ya vijana hawa yananifanya nimtafute Bwana Yasini Yusufu ambaye yeye ni mwenyekiti wa huduma za jamii vijijini kuweza kuzungumza naye kuhusiana na hili. Pengine kuna masharti magumu ya kisera ambayo yanawakwaza katika kufanya mradi huu kwa uwezo wa wanakikundi kama ambavyo wanataka.
Masharti ya kisera ambayo nayaona si kwamba ni magumu kiasi hicho, ila kuna ugumu kutokana na mazoea ya watu. Watu hawakuwa familia na haya masuala ya uwekezaji. Kwa maana hiyo, na kila uwekezaji una masharti yake. Tuchukulie mfano mdogo, huwezi kuwekeza bila kuwa na mtaji. Sasa namna ya kupata mtaji kwa wanavijiji, haswa hawa ambao tunawaongoza katika huduma zetu za jamii, basi swala hilo linakuwa ni gumu kidogo, kwa sababu mpaka wewe na dhamana zinazoweza kuwafanya waweze kupata mtaji.
Ni Vumilia Kondo kutoka Morogoro. Sasa turejee hapa studio kwa wakili Onesmo Mpinzile, wakili wa kujitegemea. Tumesikia taarifa kwamba na mifano mingi kwamba vijana wanaweza kupata fursa ya kujiajiri na sheria mbalimbali kuwapa pengine haweni ya kuweza kujiajiri ama kuajiriwa pia. Lakini kwa nini mpaka leo kuna baadhi ya vijana ambao wanalalamika wanakosa ajira?
Jibu la kwanza linaweza kuwa jibu la kwamba kwa sababu kuna watu ambao lazima walalamike. La pili linatokana na udhaifu tulionao kwenye sheria zetu ambazo hazilindi ajira kwa watu wetu wa ndani.
Iko namba 1 mwaka 2015 lakini.
Ndiyo, lakini kumbuka anayepewa mamlaka ya kuangalia kama huyo mtu anayekuja kufanya kazi hapa au anastahili au hastahili ni kamishna wa kazi. Tutahitaji labda mtu atafute hadi atuambie kwamba ni ajira za wageni wangapi ambazo ziko hapa, ni kiasi gani, ni kwa asilimia ngapi. Utakuta ni asilimia 2 au 3 kwa mfano, sina takwimu. Lakini utakuta wanaolalamika kwamba hawana ajira na wanasema zimemezwa na wageni ni asilimia 40. Sasa hata kama ungetoa zile 5, asilimia 35 bado ingebaki. Kwa hiyo kuna kwanza shida kubwa maalum ya kutokuwepo na soko zuri la ajira la kuweza kuajiri watu.
Ni ufafanuzi wa Onesmo Mpinzile, wakili wa kujitegemea, na nikushukuru sana Onesmo kwa kufika hapa studio.
Asante sana.
Uwekezaji mkubwa wa kigeni hapa nchini, mfano katika viwanda vya sementi, unatarajiwa kuchochea ukuaji wa ajira zaidi. Miradi mingine mikubwa itakayozalisha ajira ni ujenzi wa bandari mpya Bagamoyo, mitambo ya kuchakata gesi itakayojengwa Lindi, reli mpya ya kati na bomba la mafuta kutoka Uganda mpaka bandari ya Tanga. Hiyo ni miradi itakayogharimu mabilioni ya dola za Marekani.
Lakini kama hakuna wataalamu wa Kitanzania, ajira nyingi kati ambazo zitakuwepo ama zitazalishwa zitachukuliwa na raia wa kigeni wenye utaalamu na uzoefu wa kuzifanya. Hivyo fedha nyingi haitabaki Tanzania. Hapa ndipo inapoingia sheria namba 1 kuhusu ajira kwa wageni ya mwaka 2015. Lakini sheria hii ni moja ya hatua muhimu ya kudhibiti wageni kufanya kazi ambazo wazawa wanaweza kuzifanya. Jenista Mhagama, waziri wa sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu, aliwahi kuweka wazi hilo katika moja ya shughuli zake huko Dodoma.
Ila sheria namba 1 tu ya mwaka 2015 tukishirikiana kuisimamia, nimesema ukianza kile kifungu cha 7, 8, 9, 10, hasa kwanza hivyo vifungu vitatu vinatoa kabisa mwelekeo. Kwa mfano kifungu cha 7 kinasema kabisa mgeni yoyote atakayeajiri mtu ambaye si Mtanzania ni lazima atengeneze mpango wa urithishaji, atengeneze succession plan. Lakini kifungu hicho cha 7 kinaelekeza wakati wa kutengeneza succession plan ni lazima yule mgeni alithishe utaalamu wake kwa Mtanzania. Kwa hiyo yeye anapoondoka, yule Mtanzania aliyerithishwa ashike yale madaraka. Kwa hiyo hilo ni eneo jingine gumu sana, lakini tutakwenda tu, tutafanya hiyo kazi, na tukifanya hivyo tutafungua nafasi kwa vijana wa Tanzania waliosoma wakapata madaraka. Ila upande wa pili, na sisi wa Tanzania tujifunze kufanya kazi kwa bidii ili tuongeze tija katika maeneo yale tunayoajiliwa, na hiyo itawapa nguvu waajiri kutuamini na kutupa madaraka pale inapohitajika.
Maelezo haya ya Waziri Jenista Mhagama yanaongezewa nguvu na ufafanuzi kutoka kwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage, hasa akijibu hoja kwamba ni kwa namna gani sera na sheria zilizopo kuhusu uwekezaji zinaimarisha soko la ajira kwa Mtanzania, hasa kijana.
Sera ya uwekezaji inakaribisha wawekezaji. Wawekezaji wa Tanzania tunawahamasisha waweze kuwekeza, lakini walioko nje tunawaleta kusudi waweze kuja hapa. Kwa kuwa na viwanda vingi, kwa kuwa na shughuli za uzalishaji nyingi, maana yake watu wanapata ajira. Kwa hiyo ndo tunaongeza ajira.
Limeanza kuonekana hilo
sana, tunakwenda vizuri. Ningekuwa na muda ningekuonyesha takwimu. Ajira nyingi zinakuja, zinaongezeka, viwanda vinatengenezwa. Kwa hiyo kila viwanda vinavyotengenezwa ajira zinaongezeka, lakini kazi yangu mimi ni kuhamasisha, na ndio hiyo message ambayo nawapa Watanzania.
Ni Waziri Mwijage huyo.
Baada ya kusikia maelezo ya viongozi hao, tumewauliza baadhi ya wananchi kama maelezo hayo kwao yanaleta matumaini.
Mimi nimewasikia labda wakizungumzia tatizo hili, lakini sijajua lina ukweli kiasi gani, kwa sababu sijapata mwamko wa kutosha katika hili.
Nimewasikia viongozi wanalizungumzia swala hilo, lakini kwa upande wangu mimi naona na sera na sheria kama zinawasaidia wanavijiji kupata ajira, siliungi mkono na siko pamoja nalo.
Nimewasikia viongozi wakizungumzia kwamba ni sahihi, inatoa fursa kwa ajili wageni, isipokuwa lazima awe na ile sifa ambayo inaweza ikamzidi yule mwenyeji.
Msikilizaji, mpaka hapo ndipo tumehitimisha makala ya leo ya Haba na Haba, na kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Margaret Richard, mimi ni Yusuf Mazimu. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na